Nguvu ya kuzaa, the strength to deliver, nguvu ya kuzaa, strength to deliver. Tachukua muda mfupi sana la muda sio mwingi sana, tutaanza taingia kwenye maombi, na somo letu liko pale kwenye kile kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya 37 mstari wa 3. Isaya sura ile ya 37 mstari ule wa 3. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa wala hapana nguvu za kuwazaa. Watoto wa tayari kuzaliwa wala hapana nguvu za kuwazaa. There is no strength to deliver. Hapana nguvu za kuzaa. Watoto wanakaribia kuzaliwa, wanawake ni wajawazito, wanakaribia kujifungua, lakini kinachokosekana ni ile nguvu ya kusukuma ili watoto waweze kuzaliwa. Matarajio yamekaribia, unabii umekaribia, ili uweze kumanifest, uweze kutokea, lakini kinachokosekana ni nguvu ya kupush ili kile kitu kionekane. Wapendwa mnaonisikiliza, unaweza ukampenda mkeo, aidha mume wako ni mtu aliyebarikiwa, anayo fedha, anayo hela, ana utajiri wa kutosha, la wewe ni mjamzito. Mume wako akasema hivi, kwa kuwa mke wangu nakupenda, naona hospitali za hapa mjini hazikufai wala ustahili kujifungulia hapa mjini. Ngoja nikupeleke India, nikupeleke Kampala, nikupeleke Nairobi, uende ukajifungulie pale. Ni kweli ana pesa, anayo hela, anaweza kukuweka kwenye kitanda kizuri ukiwa leba, akakuwekea midoli, kaweka mpaka na jina la mtoto hata kabla hujamzaa, kaweka mpaka na picha, kaweka na midoli na nyimbo nzuri za kukuliwaza, uko kwenye kitanda cha leba. Au akasema haitoshi, ngoja nikaagize madaktari watoke China, wazungu waje wazunguke kitanda chako ili ujifungue salama. Lakini ngoja nikwambie, licha ya kwamba umepelekwa India kujifungua, licha ya kwamba umeenda Kampala kujifungua, umekwenda Nairobi kujifungua, umewekewa midoli na nyimbo mbalimbali za kukuliwaza, au madaktari wazuri wamekuzunguka, lakini ngoja nikwambie, ikifika mahali pa kusukuma ili mtoto aweze kutoka, mama unapambana mwenyewe. Unaelewa? Unapambana mwenyewe, mume wako haji kukusaidia kupush, yeah? Haji kukusaidia kusukuma, hayupo. Daktari ambao ni wazungu amekuzunguka, baada toka mama push, sukuma atoke, unasukuma mwenyewe. Haleluya! Hakuna kukusaidia. Na kwenye andiko ambalo tumesoma, Mungu ameongea na sisi kinabii. He has spoken so prophetically juu ya maisha yetu, kwa kila Mkristo ambaye ana hatima kubwa juu yake, kila Mkristo mwenye hatima, Mungu ameongea na sisi kinabii, kwa maana nataka usome andiko vizuri, maana ni Mungu.
Sisi kila aliyeokoka juu yake analo neno la kinabii, juu yake anayo matarajio makubwa kwa ajili ya maisha yake. Na kitu ambacho hukijui ni kwamba lile neno la kinabii, ule ndio ujauzito wenyewe. Kicho ndicho kitu ulichokibeba, unabii mkubwa ulionao, uwe ni huduma, iwe ni karama, iwe ni utajiri, iwe ni nini, huo ndio ujauzito uliobeba. Lakini kitu kinachokosekana juu yako ni ile nguvu ya kusukuma ile vitu vipate kutokea. Mungu hawezi kukusaidia, kwa maana Biblia inasema ya kwamba wanawake ni wajawazito, lakini wamekosa nguvu za kusukuma. Hezekia anaongea na nabii Isaya juu ya haya mambo, na mimi Bwana amenituma Jumapili ya leo nije kukusaidia ujauzito ulionao, kama ni huduma kubwa ulionao, kama ni karama kubwa ulionayo, kama ni kipawa kikubwa ulichonacho, I've come with the power and authority of Jehovah Jireh. Imekuja na mafuta na upako mwana kondoo, nimekuja kukutangazia kama Mungu wangu aishivyo, hicho ulichokibeba kinatoka katika jina la Yesu Kristo. Ayayaya, kinatoka katika jina la Yesu. Muujiza wako unatokea leo, majibu yako yanatokea leo, unabii wako unatokea leo. Sema fire, sema tena fire, sema power, sema power, sema power. Sauti yako inabarikiwa, sema power, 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 power. Shaka ya roho saradia rakatakaradia soprando ligrade sokrate sakaradia. Sikiliza upendo, sikiliza upendo. Kuna kitu ambacho nataka kukifahamu ambacho adui huwa anakiwinda, anawinda hata nguvu ndogo ulionayo, maana anajua hiyo nguvu ikisukuma kitu kikatoka katika ufalme wake kuna madhara makubwa. Ukiona Delila alichokuwa akitafuta ni nguvu, asili ya nguvu hii ya Samsoni, maana akinyonya ile nguvu Samsoni si kitu tena, anajua. Kwa hiyo nafikiri adui anawinda huyu mtoto na ajali ya nini? Anajua huyu mtoto kesho atakuwa nini, lakini namna atakayofika pale ndiko ambapo shetani ni maruerue, hajui. Yeye anachopasa ndani, kuna mahali anakwenda na anakuja kwa mtu mkubwa, lakini atafikaje? Shetani hajui. Adui anatafuta chanzo cha nguvu ulionayo. Biblia inasema Delila alikuja akambembeleza Samsoni ili ajue asili ya nguvu alizokuwa nazo. Alijua, hakujua, lakini atamani kujua, alimbembeleza. Hii ni Waamuzi sura ya 16. Akamnyoa nywele zote alizokuwa nazo. Samsoni akawa si kitu, si lolote. Lakini hakuanzia pale kuanguka. Watu wengi wanaona tu pale katika kunyolewa nywele, lakini haikuanzia pale. Waamuzi sura 13:4, Biblia inasema Mungu alimuonya ya kwamba usiguse divai, usiguse kileo, wala kitu ambacho ni najisi. Hivi vitu usiviguse. Kunyolewa ilikuwa ni baadaye, lakini alianza kujichanganya mapema, akaanza kupiga vileo, akaanza kunywa divai, akachafua ile anointing aliyokuwa ameibeba. Watu wengi huwa hawaangalii unapokaribia kufa, wanaangalia ukishakufa. Watu wengi waangalia wakati unaporomoka, wanaangalia tayari ukishafulia, umepigika, umepinda, hapo ndipo watu wanapokuja kuona. Lakini wakati unaporomoka watu wao waangalie.
Lakini Bible yangu inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema ya kwamba Ayubu alikuwa anasema ya kwamba nalizaliwa uchi, nalitoka tumboni mama yangu uchi wa mnyama, sina cha nguo wala chochote. Licha ya kwamba nilitoka uchi, sikuja mtupu. Unaelewa? Licha ya kwamba nilizaliwa uchi, lakini sikuja bila chochote. Nilikuja na kitu juu yangu ambalo ni neno la kinabii juu yangu. Mungu alileta duniani kwa makusudi. Mimi Apostle Alex sikujua kama siku moja ningekuja katika jiji la Arusha. You cannot imagine, you cannot imagine kwamba ningekuja hapa mjini. Oh my God, hata sawa uzuri katibu ameongea vizuri. Ametoka kule hakujua kama nilikuja Arusha, lakini ilikuwa imepangwa kimkakati na Jehova Jireh mwenyewe kwamba siku moja utaangukia Muriet utakutana na Chief Apostle. Kwa maana nimekuja kukwambia ulichokibeba kinatokea katika jina la Yesu. Wingu kubwa ulilonalo, huduma kubwa ulionayo, utajiri ulionao, mali ulizonazo zitaonekana katika jina la Yesu, zitaonekana katika jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kawaida, wala umtumiki Mungu aliyekufa. Mungu wako yuko hai, Mungu wako halali, Mungu wako asinzie, yeye halali, yeye asinzie, yuko macho kila siku. Njia zako zimeratibiwa, maisha yako yameratibiwa. Nimekuja kukwambia mama, kesho yako ni nzuri, kesho yako ni nzuri, kesho yako ni nzuri, kesho yako ni nzuri. Na watu wanaamini neno la Bwana mahali hapa, kesho yako ni nzuri, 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 kesho yako imejaa utukufu, kesho yako imejaa unono. Naona magari yanakuja, naona ndoa inakuja, naona utajiri unakuja, naona viwanja vinakuja, naona nyumba zinakuja. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Naachilia baraka juu yako, baraka za mwaka 2024. Pokea mafuta, pokea nguvu, pokea nguvu. Sema power, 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 power. Sema power, power. Kunja ngumi, sema power, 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 power. Seketea rakatekarato lepe sokorata ratakarati sorata lepepeketi sorataya ratakarata labusa liprahando salikate. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sikiliza wapendwa, Hezekia anasema siku ya leo ni siku iliyojaa dhiki, ni siku ya aibu na ni siku ya matukano. Siku ya leo ni siku ya dhiki, siku ya aibu na iliyojaa matukano. Hey, kwenye safari ya wokovu kuna wakati wa milima na kuna wakati wa mabonde, kuna wakati wa tambarare, kuna wakati wa majonzi, kuna wakati ambao utadhani ya kwamba maisha yako haieleweki, ni kama Mungu amekuacha. Kumbe Mungu hajakuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Hizo ni nyakati mbalimbali ndani ya wokovu. Kuna milima penda na pia kuna mabonde. Wakati mwingine nafika mahali unajiona ya kwamba unabii unaotamkiwa, matamko ya kinabii yako tofauti kabisa na maisha unayoishi, ni kama mbingu na ardhi, hakuna uwiano, hakuna kitu kinachoeleweka. Why? Kwa sababu ziko nyakati. Sikiliza vizuri nikwambie, Bible yangu inasema kwenye kile kitabu cha Isaya, Samueli ya kwanza sura 16:13, maandiko yangu yanasema ya kwamba Daudi alipakwa mafuta na nabii Samueli. Samueli alichukua mafuta akaenda akamimina mafuta juu ya Daudi mbele ya ndugu zake. Ndivyo Biblia inasema katika mstari wa 13 ya kwamba Samueli akachukua mafuta nabii akaenda kwa mzee Yese, akaenda akamimina mafuta juu ya Daudi mbele za ndugu zake. Lakini ukisoma Zaburi sura 23 ule mstari wa 5, Biblia inasema kwamba waandaa meza mbele ya maisha yangu, umenipaka mafuta mbele ya maadui zangu. Kumbe wale ambao nilikuwa nao, kumbe hawakuwa ndugu, kumbe walikuwa ni maadui. Kwa maana kwenye Zaburi anasema hivi, waandaa meza mbele yangu, umenipaka mafuta mbele ya adui zangu. Maana wale uliodhani kwamba ni ndugu zako wanaweza wakabadilika maposo wakawa ni maadui wakubwa. Wale uliodhani marafiki zako karibu wanaweza wakageuka wakawa ni maadui zako, wakawa ni miiba kwenye maisha yako. Yule ambao ulifungua moyo ukasema huyu ni kipenzi cha moyo wangu, anaweza akageuka akasema kukuingizia ugonjwa wa presha, akasema kukuingizia kisukari, akasema kukuingizia hata taka, lakini mwanzoni ulimpa moyo wako ukadhani atakuliwaza. Kumbe Daudi akagundua wale niliopaka mafuta ukiwa nikiwa nao, kumbe sio ndugu, kumbe ni maadui. Adui anaweza akatokea popote, anaweza kawa ni ndugu zako, wanaweza kawa ni marafiki, wanaweza kawa ni mtu yeyote, lakini leo limekuja na moto wa Yesu, limekuja na moto wa Yesu. Au ni adui wako karibu, au ni adui yako mbali, lolote lilopangwa juu yako kabla mwaka hujaisha, napangua huu mpango katika jina la Yesu. Napangua mpango wao katika jina la Yesu. Kusudio lao limepanguliwa. Hicho kilichopangwa juu yako hakitatimia, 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 hakitatimia. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Linatangaza, natangaza. Sauti yako ni chini sana, sema natangaza. Sema tena natangaza, natangaza juu ya adui yangu, adui wa nyumbani, adui wa nyumbani, watu wa karibu, watu wa mbali, mtu yeyote aliyeanzisha vita juu yangu, kwa damu ya Yesu napangua kila vita, napangua kila vita, napangua kila mpango uliopangwa juu yangu, ninapangua, napangua. Kwa dakika moja omba, kwa dakika moja omba, pangua, pangua kila vita vilivyopangwa. Aidha ni watu karibu na wewe, aidha watu nyumbani. Ulidhani ni rafiki, kumbe sio rafiki. Ulidhani ni ndugu, kumbe sio ndugu. Ulidhani ni mpenzi, kumbe sio mpenzi. Ametumwa na adui shetani ili asambaratishe maisha yako. Rapapapapapa, reketeketea, karata karata. Nione watu wanaomba, nione watu wanaomba, nione watu kila moja omba. Nimekupa dakika moja kuomba. Pangua kila vita, pangua mwisho mwaka, pangua mwisho mwaka, pangua mwisho mwaka, pangua mwisho mwaka, pangua mwisho mwaka. Mishale iliyotumwa, pangua kila mshale uliotumwa kwenye maisha yako, pangua, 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 pangua. Rakatakarata, karatakarata. Watu wanaomba, watu wanafungua, watu wanaomba, watu wanafungua, watu wanaomba. Pangua silaha zao, pangua mishale kata, pangua kila, pangua hila zao, kani zao, Nyumbani kwako ni moto, nyumbani kwako ni moto, nyumbani kwako ni moto. Anataka kutumika na shetani, hiyo ndio amani yako. Anataka kutumika na shetani, hiyo ndio furaha yako. Anataka kutumika na shetani. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Weka tu mkono wako kichwani. Weka mkono mmoja kichwani. Sema ninalo. Sema tena ninalo neno la kinabii kichwani pangu. Sema tena ninalo neno la kinabii kichwani pangu. Rudia tena, ninalo neno la kinabii juu ya kichwa changu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Jumapili ya leo napokea nguvu ya kusukuma muujiza wangu upate kutokea. Napokea nguvu ya kusukuma majibu yapate kutokea. Nguvu yoyote iliyofunga kile nilichokibeba kisiweze kutoka katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke na kuvunja kila uzito, kila kizuizi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi. Wapendwa, nisikilize. Biblia inasema ya kwamba Hezekia anasema ya kwamba kipindi tulicho nacho ni kipindi cha dhiki, kipindi cha aibu na kipindi cha matukano. Wakati ujauzito, mambo mengi huwa yanabadilika. Ladha ya mama huwa inabadilika, ulaji wake unabadilika, kukaa kwake kunabadilika, kila kitu kinabadilika. Hayo unayoyaona sasa hivi ni matokeo ya kile ulichokibeba. Ndio maana unaona rangi zote. Leo umeona rangi ya bluu, kesho unaona rangi nyingine. Ili ukilizima hili, lipuka lingine. Ukizima hili, lipuka lingine. Ndio maana hata mama pia akiwa katika kipindi hicho, vitu vingi anaacha kula. Hata kama alikuwa anapenda chips, nasema sili chips. Mazingira yanakataa. Anaweza kala kuku unaipenda na akatapika hapo hapo mate. Mazingira yamekataa. Haleluya. Amekataa. Na wakati mwingine pia wakati wa contraction kule tumboni, sasa mtoto anakaribia kutoka. Mama anabadilika, mchungaji. Baba mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu pale kule chini, usiku akatupigia simu kitu kama saa 5, saa 6 hivi, ya kwamba anataka kujifungua. Apostle akaniamsha, akaniambia kwamba jirani anaomba usafiri tumsindikize pale Muriet, pale hospitalini, pale Njiro, sorry, pale Njiro. Lakini tumetoa gari tukaenda kumchukua yule mama na tumbo lake, kampiga mume wake. Hey, piga mume wake. Wanaume hakusubutu wakati tunamwambia basi ingia kwenye gari, akasema naingia kwenye, lakini huyo mwanaume asiingie kwenye ile gari, utafikiri gari ni la kwake. Huyo mwanaume asiingie kwenye gari. Basi jamaa, nataka tuwasindikize wote, tuwapeleke pale Njiro, alafu tuwaache. Yaani nisimuone kwenye hii gari. Ikabidi tuona hii sio mbaya, ikabidi tutangulie, baba tafute namna nyingine usiku wa manane afike Njiro. Ndio baba, tulimwambia mzee, elewa tu.
Ni mambo ya muda. Ni mambo ya muda. Vitu vimechachamaa. Kuna nguvu inahitajika kupush mtoto atoke. Dada yangu mimi ambaye dada mkubwa, baba mkubwa, alipata pia wakati huo. Yeye alichokifanya, asili ilimpeleka kwenye kabati, asili kampeleka kwenye meza ya vioo, pasua kabati, pasua meza, pasua kila kitu, pasua vyombo vyote. Anaona kipasua uchungu utapungua, lakini ndivyo vinavyochachamaa, maana kuna kitu kinataka kutoka. Unajua pendwa, Israeli ilikuwa ndani ya Misri. Misri ilikuwa imebeba ujauzito wa Israeli. So ni taifa lilikuwa ndani ya taifa. Na wakati Israeli inataka kutoka, mambo yalitokea. Mambo yalitokea. Taifa linatoka ndani ya taifa. Hawakutoka kirahisi. Ni nguvu ilitumika. Mungu aliingilia kati akasababisha Israeli itoke. Lakini kuna watu waliumia, kuna watu walikufa. Hata kipindi Yesu anazaliwa, ngoja nikwambie, tunajifunza kesho. Yesu alizaliwa, sisi kwa Kiingereza tunasema age mates, kwa Kiswahili wanasemaje? Rika. Eh? Umri rika. Yesu alikuwa hana umri rika, alikuwa mwenyewe. Maana wakati anazaliwa watoto chini ya miaka 2 wote waliuawa, akabaki mwenyewe. Kwa hivyo alikuwa mwenyewe, hana mtu wa kucheza naye, labda acheze na watu vijana wakubwa, lakini hakuwa na umri rika hata mmoja, hakuwa na age mate hata mmoja. Na Musa pia ilikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa hana umri rika hata mmoja, alikuwa ni mwenyewe. Ilimgharimu Mungu kutoa taifa ndani ya taifa, lakini Mungu anaahidi kwamba nawapeleka katika nchi ya ahadi ambayo inatiririka na maziwa na asali. Lakini ngoja nikwambie, walipofika Kanaani, je, walikutana na mifereji ya maziwa? Hapana. Walikutana na mifereji, mabomba ya asali? Hapana. Lakini Mungu anawaambia nitawapeleka katika nchi yenye maziwa na asali. Huo ni unabii. There is a prophecy. Mara end product, bidhaa ya mwisho katika nyuki ni asali. Bidhaa ya mwisho katika ng'ombe ni maziwa. Ikiwa na tafsiri gani? Mwisho wao utakuwa ni mzuri. Haleluya. Licha ya mateso unayopitia, lakini mwisho wao utakuwa ni mzuri. Licha yale unayopitia, kwa maana nimekuambia mwisho wako mwanangu utakuwa ni mzuri. Ameni yako ni dhaifu. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Bado sikusikia. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Baada mwenye ameni kubwa, pokea kwa jina la Yesu. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Naona kesho yako inang'aa. Naona kesho yako inang'aa. Naona ndoa yako. Naona gari lako. Naona nyumba yako. Naona kiwanja chako. Naona watoto wako. Naona harusi ya watoto wako. Pokea katika jina la Yesu. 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 My God, my God, my God. Nataka usimame. Nataka usimame. Pare katika prakadosa. Riba la radosa kate. Gita la baba ya dosa. Rababa sopragadi. Inua mikono yako juu. Hakuna atakayekusaidia. Hata Mungu hatakusaidia. Isipokuwa wewe mwenyewe uamue kusukuma kile ulichokibeba kiweze kutoka. Wewe mwenyewe uamue kusukuma huduma kubwa unayoiona katika ulimwengu wa roho iweze kutokea. Lazima mwenyewe uone ndoto ulionayo kubwa, kesho unaitamani ndani ya moyo wako, uisukume ipate kutokea. Niko hapa kukusaidia tu, lakini kama hujaamua kutoka, huwezi kutoka. Hujaamua kutoka, huwezi kutoka. Uko mahali hapo una kiu, una njaa, unasema chief, ndani yangu nasikia nina kitu kikubwa, tamani kitokee. Nasikia ndani yangu nina huduma kubwa, tamani huduma itokee. Nachohitaji, nahitaji nguvu kubwa ya Mungu kunisaidia kile ninachokiona ndani yangu kiweze kutokea. Una kiu, una njaa, una kiu ndani yako, lakini pia una njaa kubwa. You need Jesus. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. You need Jesus. Unamhitaji Yesu. Ukiinua mikono yako juu, ukimweka mikono yako juu, unasema ndani yangu na kiu, nina kitu kikubwa ndani yangu, nasikia nina kitu, nasikia nina kitu, naona kesho yangu nzuri, mimi maisha yangu yasingekuwa jinsi yalivyo. Unaona katika ndoto unafanya biashara, unakutana na watu wakubwa. Haya ndio maisha unastahili kuyaishi. Unalala katika njozi zako, unaona una maisha fulani mazuri huko mbele. Hicho ndicho unachotaka nikisukume kitokee. Uko katikati yetu, takuomba tusogee. Nimekwambia hakuna aweza kukusaidia kusukuma, mpaka mwenyewe upush ili hicho kitu kiweze kutokea. Watu wengi sana wamekuwa na vitu vikubwa ndani yao, wameshakufa wakiwa navyo kabla havija manifest, havijadhihirika. Atakapolipo nataka uombe. Wale ambao mna kiu, mna njaa, nguvu za Mungu mtasogea mbele. Wengine wote nataka tuanguke mbele za Mungu. Tafuta mahali, anguka mbele za Bwana, anza kumlilia Mungu wako. Anguka mbele za Mungu, anza kuongea na Mungu wako. Anguka mbele za Bwana, anza kuongea na Mungu wako. Tafuta mahali mlioko nyuma, tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Inawezekana una kitu, hujui kwamba una kitu. Mlioko mbele, nataka mfungue vinywa vyenu, mfungue mioyo yenu, Bwana apate kuwajaza. Mlioko nyuma, anguka mbele za Mungu. Tafuta mahali, nenda chini, tafuta uso Bwana. Sukuma kitu kitokee, sukuma kitu kitokee. Pray, pray. Rabarado sarade parde. Zopa balarados lekrate. Magrade soprando. Baba, mbele za uso wako, wako mitume, wako manabii, wako wenye kiu, wenye njaa, wanaotamani kitu kikubwa kitokee, lakini wamekosa nguvu zako, wamekosa moto, wamekosa nguvu, wamekosa nguvu zako. Mioyo yao ina kiu, mioyo yao ina njaa, wanahitaji ujazo mpya, wanahitaji nguvu mpya. Kwa moto na damu ya Yesu, mbingu sasa zifunguke, mbingu zifunguke, achilie nguvu juu yao, achilie moto juu yao. Wale wanataka wake moto maombi, nawasha moto maombi juu yao. Wale wanaotaka kuwa manabii, nawasha moto kinabii ndani yao. Wale wanaotaka kuwa mitume, nawasha moto kitume ndani yao. Wale wanataka kufanya biashara, nawasha moto ndani yao, nawasha moto ndani yao. Wale wanataka nguvu Mbele za Bwana. Ripapapakate karakatea lepepete sokotoya rapapate sokotoya rapapatalakaratea marateke sokoto palekrata sataya. Moto na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu. Nawasha moto juu yako, naachilia nguvu za Mungu juu yako. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto Yesu. Moto na waka, moto na waka, moto na waka, na washa moto. Fire, fire, moto umewaka, angalia moto, angalia moto, angalia moto, fire, moto Yesu Kristo, moto kwa juu yako binti, pokea moto Yesu Kristo, pokea moto Yesu, pokea moto, kila roho, kila uchawi na kila uganga, vyote vinakuachia, kila lila zinakuachia. Mwacha mtumikie Bwana, mwacha mwimbie Bwana, mwacha mtumikie Bwana, mwacha kamhubiri Yesu. Kila uchawi na kila uganga, kila jini, kila kizuizi, toka kwa jina la Yesu. Falme za giza, toka kwa jina la Yesu. Mamlaka za kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Nawasha moto juu yako, nawasha moto juu yako, toka, toka, moto Yesu Kristo, toka, rata na moto Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, fire, toka, rata na moto Yesu, rata na moto Yesu, rata na moto Yesu, rata na moto Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes, by the power of the Most High God, moto na damu Yesu, mtoto wako na kiu tena na njaa mabiti na kuona Mungu anakuinua. Naona mlima mbele, naona Mungu anakuinua, naona Mungu anakuinua, naona Mungu anakuinua, naona Mungu anakuinua, anafuta aibu yako yote. Naona Mungu anakukweza. Watu waliokuona chini wataanza kukutazama kwa juu, wataanza kukuangalia kwa juu. Kwa kitu ambacho Mungu ananisemesha sasa, naona watu wanainua macho yao kukutazama wewe. Walikuwa wamekudharau sana, lakini sasa nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Moto ya Yesu Kristo, naachilia ubatizo moto Roho Mtakatifu, na wachilia juu ya roho yako, naachilia mafuta na nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa moto Yesu Kristo, ninaachilia ubatizo mpya juu yako katika jina la Yesu. In Jesus' name. Yes, mikono yako juu sana. Vuta wa ndani, vuta wa ndani, funga kinywa, vuta wa ndani, toa, vuta, toa, endelea kuhema, endelea kuhema, endelea kuhema, endelea kuhema kwa nguvu, endelea kuhema kwa nguvu, endelea kuhema kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea nguvu za Bwana, pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, pokea ubatizo mpya, pokea ubatizo mpya. I baptize you, nakubatiza, nakubatiza katika nguvu za Bwana. In Jesus' name. Every power. Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo, mama huyu ana kiu na njaa ya nguvu zako, lachilia ubatizo Roho Mtakatifu, lachilia nguvu za Mungu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Aanze kufanya kile alichokuwezi kufanya, na washa moto maombi ndani yake, naachilia nguvu za Mungu ndani yake, nguvu za uponyaji, nguvu za miujiza, kila ambacho alikawezi kukizaa naamuru katika jina la Yesu. In Jesus' name, kwa moto na damu ya Yesu. Mama nakuombea, mama nasimama na wewe, mama nakuombea, nasimama na wewe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Sikia nguvu za Mungu, sikia moto juu yako, moto umeshuka kama moto, moto unakuja juu yako. Wewe mwana kondoo, vita vyako ni vya Bwana, vita vyako ni vya Bwana.
Vita vyako ni vya Bwana, vita vyako ni vya Bwana, vita vyako ni vya Bwana. Moto unawaka kila kona, na washa kwenye ulimwengu wa roho. Pokea nguvu za Bwana, pokea uwezo wa Bwana, pokea mafuta, pokea uweza. Takina sararawashataya ratatayarasa leketeketeketea taratatata leketeketetea ratatatatara rapapapapa. Takina power. Moto Yesu Kristo, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Mwache afanikiwe, mwache akae na amani, mwache afanikiwe, mwache akae na amani. Roho zote za makonda, roho zilizoiba amani yako, roho zilizoiba furaha yako, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata power. Sapakata ya katika jina la Yesu. Mama nakufungua, mama nakufungua, mama nakufungua. Achilia nguvu ndani yako, achilia mafuta ndani yako, achilia moto juu yako, achilia moto juu yako, achilia moto juu yako, achilia nguvu za Mungu juu yako. Power! Every curse, kila laana, kila madhabahu, kila nguvu, kila uchawi na kila nguvu za giza zinazokuzuia, zinazokupinga, mamlaka la kuzimu, mamlaka la kichawi, take now. Raka moto Yesu, washa moto ndani yako mama, washa moto Yesu Kristo. Vifungo vya giza, vifungo vya kichawi, vifungo vya kichawi, vifungo madhabahu za ukoo, navunja katika jina la Yesu, navunja mikataba yao, navunja maagano yao. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rapapa setea. Regeteketea. Rapapapapa. Regeteketea. Ratatata. Back in Jesus' name. I speak power upon you. Pokea nguvu, pokea moto, pokea moto, pokea nguvu za Bwana, pokea moto Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Bwana. Achilia nguvu juu yako, achilia moto wa Yesu, moto uko juu yako sasa. Achilia moto Yesu, achilia moto Yesu, achilia moto juu yako. Kila nira zinavunjika, kila nira zinavunjika. Yeyote asiyekuwa asiyetaka we mtu, asiyetaka we mtu katikati ya watu, nguvu isiyotaka we mtu katikati ya watu, nguvu isiyotaka kumtumikia Bwana, madhabahu zisizotaka kumtumikia Bwana, kinachozuia hicho kitu kisionekane, kinachozuia karama za Mungu zisionekane ndani yako, madhabahu za giza, mikataba ya giza, laana za ukoo na madhabahu za giza, uchawi na waganga, vitu ulivyolishwa, mikataba uliingiwa bila kujua, na vunja mikataba yote. Ingia katika chumba cha giza na kuchomoa kare na kutamkia katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote pale ulipo, ninakuchomoa, ninakuchomoa katika jina la Yesu Kristo.